Yeah, kwa majina naitwa Mr. Nyae Ali, nasimamia football. I'm the coach, Mtepeni Secondary School. Yeah, the game was good. Both teams tried. And the results were obvious. Both teams had equal qualities. They were equally trained, both of them.
Na tukiangalia michezo ya shule za upili iko karibuni, na kulingana na michezo ya kirafiki miwili ambayo imeweza kupita, mchezo uliweza kuisha, mliweza kupata ushindi na huu mmeweza kutoka sare. Je, mnadhani mko tayari kwa michezo ya shule ya upili ama?
Tuko tayari kwa sababu ukiangalia ile nyingine tulishinda na hii pia tumedraw. Sababu yenye tumedraw, tuko na players wengi walikuwa na injuries. Had like four players out of the first 11 with injuries. So I guess we are ready for the sub-county competition.
Mimi kwa majina naitwa Amani, wananifahamu kama Dinyo. Mimi ni treasurer wa Clarion FC. Game ilikuwa poa, sema referee kidogo alikuwa na maamuzi mengine hafifu, lakini kulingana na mimi game tumecheza fresh na tumeenjoy sea, lakini sema kuisha tu ndo kidogo ilikuwa ngumu sababu ya fika fika. Naona referee kidogo maamuzi yake alikuwa kidogo, yani alikuwa hakuridhisha sana, lakini tumejitahidi, game imeenda poa.
Kwa majina naitwa Ali Mwavita, mimi ni captain wa Mtepeni High School. Upande wangu mchezo ulikuwa mzuri, kila timu imejitahidi kucheza vile ambavyo inajua, vile ambavyo inafundishwa, na pia sisi tumecheza kulingana na maagizo ya kocha wetu. Kwenye upande wa referee siwezi sema kama kulikuwa na uonevu, maana ilikuwa anajaribu kubalance game huku akiachia huku nako anaachia, lakini kama tunavyoelewa ukiwa kwenye mchezo huwa pressure iko juu. Kwa hiyo kila mtu ni ile anajaribu kujitetea kiupande wake, lakini mwamuzi amechezesha tu game vizuri.